Utakapotoka leo mahali hapa, mwambie Mungu, naomba unipe maono ya nini cha kufanya. Ikitokea mume ametangulia, wewe una uwezo wa kulea watoto bila tatizo. Halo? Kuna mama mmoja alikuwa analia kwamba mume wake ameondoka. Kumbe huko nyuma mume alipoondoka huko maisha hayataenda. Au mchezo wa kuegemea wanaume wanawake mwache kwa jina la Yesu. Halo? Na sasa hivi kizazi cha leo kuna wanaume wanaegemea wanawake je. Mimi nipigaga marufuku nyumbani. Mke wangu marufuku kununua nyama wala kununua nani chakula cha watoto. Watoto wako nalisha mwenyewe. Na kusomesha nasomesha mwenyewe. Ili kusudi watakapokuja huko baadaye na nawalipia hata situmi mke. Kwa sababu baadaye sio wataweza kufikiria mama ndio aliwasomesha. Na ninawasomesha shule yenye akili. Halo? Naeleweka vizuri? Kwa nini? Kwa sababu maisha, Mungu anabariki kazi za mikono watakatifu. Halo? Na ninyi mlioko hapa, ninyi mmebarikiwa. Sema mimi nimebarikiwa. Na nitakapotoka leo mahali hapa kwenda kufanya chochote kimebarikiwa. Kuanzia leo biashara yangu imebarikiwa, kazi yangu imebarikiwa, chochote ninachofanya kimebarikiwa, kwa sababu mimi ni mbarikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kama ni mwanamke huko ndani ya nyumba hii unaishi na mume na huna kazi, kuanzia sasa ukafanye kazi kwa jina la Yesu. Amen. Sio nilikuwa namsimulia mke wangu, nataka tujenge hapa, tutabomoa hii vyumba tujenge ghorofa. Ananiambia unahitaji hela? Nikasema ndio. Shilingi ngapi? Milioni 11. Akaingiza kwenye akaunti. Mwanamke huyu ana fujo. Halo wa mama, nisikize vizuri, lakini pia usidharau biashara ndogo. Hao unaona matajiri hawa walianza na biashara ndogo. Amen. Naeleweka vizuri. Mungu awape maono. Mtu yoyote mwenye maono ana uwezo wa kuiona biashara yake, ingawa leo inaonekana ndogo, kesho itakuwa kubwa. Haleluya, haleluya. Nasikiliza vizuri, biashara zote hazihitaji mitaji mikubwa, zingine zinahitaji mitaji midogo tu. Halo, ni kuwa tu accountable kwenye biashara zako. Naeleweka vizuri na kuhakikisha.